Shalom, shalom watoto wa Mungu. Nashukuru tena kuwa mahali hapa siku ya leo. Kwa majina ninaitwa John Ngoi na wengine wananijua kwa jina la Nixon. Nashukuru tena Mungu, muda kama huu ulikuwa unasubiriwa kwa muda mrefu, lakini tulikuwa tunasubiria yale ambayo Mungu atasema. Na kwa hiyo katika kuongea kwake alituambia mambo mbalimbali, lakini vitu vitatu vilikuwa ni muhimu zaidi. Kwanza alisema kwa ajili ya kualika wachungaji wa kanisa mbalimbali ili wajumuike pamoja na sisi, na pili alisema kwa ajili ya kuita viongozi wa community, yani viongozi wa jamii, nao pia wajumuike pamoja na sisi. Na tatu ilikuwa ni kutoa msaada kwa watu ambao wasiojiweza, yani action de grace. Kwa hiyo tulifanya jambo fulani na sisi tumejiunga pamoja na ndugu zetu wengine waliotoka sehemu mbalimbali kujiunga na watu waliopata matatizo kwa ELEMYONGA. Kwa hiyo na sisi vile vile hatukufunga macho, tukachukua huo muda kuwa muda mzuri ambao tumeutumikisha kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu wamama, wazee wasiojiweza huko ELEMYONGA. Tulituma huko pea za manguo ya wamama 50 kuzigawa kwa wale ambao waliopata matatizo ya majanga ya mafuriko huko ELEMYONGA. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi na kujua zaidi tufate video zita display hapo na kuona mambo kadha wa kadha yaliyofanyika huko ELEMYONGA. Asanteni sana.
Ishi hapo akasema sasa tukuye na ujumbe mfupi. Ujumbe mfupi ambao tutawaambia ni maneno ya Mungu kwamba siku hizi ni siku hatari, tunakuwa siku za mwisho. Siku za mwisho mtaona dalili zote, chuki, mauaji isiyokuwa isiyofaa, na ndio zinaanza onekana. Leo maji inatomboka, Tanganyika inaua watu, mitoni inaua watu. Hizi ni dalili za siku za mwisho. Na hii kanisa yetu ni ya nyakati za mwisho kwa mataifa. Huyu ni muda wa kujitambua kila mtu. Kila mmoja wetu ajiulize katikati ya yeye na Mungu wake kuna usalama gani? Sababu nyuma ya hapa ni wewe kutoweka, na mwisho wa kutoweka ni kutafuta njia yenye utaenda ako. Dunia hii ina njia mbili, na njia zote kila mtu anazifanya kadiri anataka. Kuna njia ya ufalme wa mbinguni na njia ya azimu, na zote sisi wanadamu tuna uhuru, lakini tungali na muda ya kumrudilia Mungu ili tupate ufalme wa milele. Watu wa ELEMYONGA ambayo mungali mnalala, amkeni sasa. Mkiangalia katika kitabu cha Yona 1 na mstari wa 6 inasema, wakati Naoza alipoona pepo zoruba inazidi katika bato, aliamua kuita watu na kuamsha watu waliokuwa wanalala ndani ya merikebu, kuambia waombe Mungu, ombeni Mungu, Mungu ili atusaidie. Na walilamuka wakaomba Mungu, Mungu akawasaidia. Na nyinyi wamama wa ELEMYONGA, ni muda wenu wa kuamka. Amkeni na kumwomba Mungu. Hii ni muda ya bibi harusi anataka kuja. Atakaye kutaniwa na lala, ujue kuwa wewe utabakia katika usingizi. Ni muda wako wewe wa kufanya shwa. Watu wangali nalala njia ya uzinifu, wangali wanalala njia ya uchawi, wangali nalala na njia ya mauaji, buizi, bubandi, kupingana njia ile yote ni kulala. Ila ni muda sasa, nimekuja kuambia kwamba watu wa ELEMYONGA muamke. Amka, usiku umekucha. Tuangalie mbele. Asubuhi hii inaenea, bibi harusi anataka aingie. Tulikuja kuwapatia tena pole kwa haya majanga yenye iliwakumba ya mafuriko ya maji. Mchungaji wetu John Nixon Ndiyo iko anasema hapa. Mimi siyo ndiyo mwenye nilifanya hivi vitu. Wabembe wanasema mtomwa tale mangi, mtomani imangi. Mtomani ni John Ngoi Nixon, pastor wa kanisa. Mimi nimekuja tu kukamilisha na kufikisha huu mzigo wenu, ila sio mimi ndiyo nilifanya hii huduma hapa. Hapana, mimi ni Mkristo wa hii imani. Mnanifuata? Sisi ni kanisa la mwisho wa nyakati la mataifa. Ndiyo kanisa hili lilifanya hii mchango. Niko na verse nani mwimbo tutaimba, ni pointi tutaimba nukta pili ya wokovu 181. Wokovu 181 pointi yake ya pili inasema, inaimba hivi: tarumbete linalia, tuamke sote sasa, Mungu wetu anataka sisi sote tutakase, kila mtu awe safi katika kanisa lake. Uniache nunguniko,
Utapata nguvu ya.
Uniache,
Uniache nunguniko, utapata nguvu yake.
Bwana asifiwe. Amen, amen. Sasa hapa tunakuwa mwatua ya kuwapatia mzigo wenu ambayo mchungaji John Ngoi Nixon aliwatumia nyinyi watu wa ELEMYONGA. Hizi haiko zilipendwa hizi. Si mnaona?
Hawa watu wasikwe naenda, wabakie hapa tunapiga foto.
Twende. Hapa tuko ELEMYONGA deja. Hii ni ujumbe wa kanisa la End of Time Church of Nation.
Ambayo inapatikana pa Australia katika province ya Victoria muvile ya Melbourne. Hapo utakuta kanisa hii ya End of Time Church of Nation ambayo inaongozwa na mtumishi wa Mungu Mchungaji John Ngoi Nixon. Ni yeye ametutuma hapa ELEMYONGA kuya kuangalia watu wa ELEMYONGA kwa majanga ambao waliopata ya mafuriko. Watu wa ELEMYONGA walipata magumu ya mafuriko, ndiye Mungu akamuongoza mtumishi wake John Ngoi Nixon aje waangalie watu wa ELEMYONGA. Na mizigo hii ambayo tulikuja nayo iko pièces 50 ya nguo ziko humu ambazo tutapatia watu ambao waliokumbwa na janga hili la mafuriko, na kuwapatia message ya kuambia watu kuwa waamke, huu unakuwa siku ya mwisho. Lazima watu waamke watoke katika usingizi ili wajipatanishe na Bwana. Ndiyo ELEMYONGA.